Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yacharuka makusanyo ya kodi, TRA yaagizwa isicheke na wasiotaka kulipa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maofisa biashara 185 wamepewa lengo la kukuza wafanyabiashara 15 kila mwaka kwa kila halmashauri. Magari 2500 yalikaguliwa na magari 2419 yalikutwa na uzito unaoruhusiwa na 81 yalikutwa na makosa na hatua zilichukuliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahakama yatoa hati za taraka 444 miezi minne. Malasusa akerwa ataka elimu wasia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi watatu wafa wakiogelea, habari katika ukurasa wa 16. TAMISEMI waagiza ma-RC ukarabati barabara, habari katika ukurasa wa 3. Umi tuwekeze hedhi isikwamishe masomo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kuongoza viongozi Afrika kujadili amani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia waliokiri makosa warudisha serikalini bilioni 55, habari katika ukurasa wa 7. EU yaiahidi Tanzania bilioni 12 ramani za madini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili kipambwa na habari picha ikimwonyesha rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU ambaye pia ni spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson akimkabidhi spika wa bunge la Australia Wolfgang Sokoka zawadi ya ngao yenye kuakisi IPU na asili ya Tanzania katika ofisi ya bunge hilo Vienna nchini Australia jana. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kupaa gharama za usafirishaji mizigo, serikali yaingilia kupoza makali, yatangaza hatua tatu za haraka kuzuia wananchi kuumizwa na bei ya bidhaa muhimu, wasafirishaji wairuka wakisema hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mawasiliano, bei ya vifaa vya mawasiliano zikiwemo simu za mkononi zinatarajiwa kupaa zaidi kutokana na kadhia hiyo ya usafiri. Vifaa vya ujenzi pamoja na bidhaa nyeti zinazotoka nje hasa China nazo zitakuwa mwiba kwa wananchi. Mavazi China na mataifa ya Asia yamekuwa vinara kwa kuingiza nguo nchini. Kupaa kwa gharama za usafirishaji ni pigo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vita vya Mpina mawaziri bungeni bado mbichi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kinachosubiriwa SGR, agizo la Rais Samia likikaribia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Bagonza, hata viongozi wa dini wana matatizo yao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ikisema, tunaishi katika jamii inayoamini viongozi wa dini hawana matatizo, wana majibu ya kila kitu. Hii sio kweli, hata wao ni binadamu, kuna wakati wanapitia magumu katika maisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Hii ni nukuu ya Dr. Benson Bagonza. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika jarida la uchumi, changamoto za ukusanyaji mapato ya halmashauri. Dr. Mwigulu, ukikwepa kulipa kodi ni mwizi tu kama wengine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Wananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aridhia ombi la Umoja wa Afrika ni la kuwa mwenyeji wa kuongoza maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Amani la Usalama la AU.
kuhudhuriwa na marais wastaafu, habari katika ukurasa wa 4. PPAA kutumia kanuni za rufaa za ununuzi Julai, habari katika ukurasa wa 4. Mabadiliko ya sheria ya madini yaboresha mazingira ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Aburuzwa mahakamani akidaiwa kufanya mapenzi na mwanaye. Mkazi wa Nyakato mkoani Mwanza, Bashir Mohamed mwenye umri wa miaka 35 amefikishwa mahakamani na kusomewa shtaka moja la kuzini maharimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Majira limeandika TANROADS Lindi yarejesha mawasiliano barabara ya Kilwa Masoko na Ngurukuru, habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia na mfululizo wa tuzo za kimataifa kutambua uongozi wake, habari katika ukurasa wa 3. China kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na Iran, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika dhamira ya dhati ya Rais Dr. Samia inavyofanikisha vita dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni WHO, ukimwi haujapungua, magonjwa ya zinaa, homa ya ini balaa tupu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Milioni 1 waambukizwa kila mwaka, yanaua watu milioni 2.5 kila mwaka. Rais wa wauguzi aanika hali halisi stahili yao ya kupambana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika sheria mpya ya ndoa yaja, Malasusa kuna shida kubwa uandikishaji wasia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 pamoja na ukurasa wa 8. Aliyesotea haki kazini ya miaka 32 kulipwa milioni 207. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ni Samia kuwakusanya Dr. JK wastaafu wenzake Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maofisa TASAF feki wadaiwa kutoza fedha kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Wakenya walia na rais wao kukodi ndege kwa bilioni 3.9 kuzuru USA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Mama Mbappe afichua mwanaye anatua Madrid. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Feitoto tunaitaka ligi ya mabingwa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo kipya sekta ya madini, viwanda 8 vikubwa duniani kuwekeza nchini, hekari 1331 zatengwa kufanikisha uwekezaji huo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika mifuko ya plastiki yote ya matatani watu 156 Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10. Kiongozi afichua faida ya chai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Januari, Tanzania kitovu cha ukombozi barani Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Askofu Malasusa akumbusha kuandika wasia. Habari katika ukurasa wa 19. Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani KKKT, Dr. Alex Malasusa ametembelea kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke kwa lengo la kujifunza mambo. Gazeti hili limeandika serikali yaanza uchunguzi kuzama meli ya MV Clarias. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Mohamed Salum amesema uchunguzi unafanyika kujua chanzo cha kupinduka na kuzama kwa meli ya MV Clarias. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyeua ndugu wawili kunyongwa hadi kufa, habari katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda kumtesa Samia ni kama ilivyokuwa kwa Mwinyi na Mrema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bunge la uraisi laundwa, habari katika ukurasa wa 6. Waziri Bashe ahusishwa nalo la saka fedha kupitia miradi ya serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kitila aeleza Rais Samia anavyoifungua nchi. Alihakikishia bunge kwamba mradi kituo cha biashara Ubungo hautaua soko la Kariakoo. TIC yasajili miradi 500 26 ya viwanda, Kigoma kuwa kituo cha biashara kwa DRC, Burundi na Rwanda. Habari katika ukurasa wa pili. Mabadiliko ya sheria ya madini ya wainua wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa atishia kuvunja baraza la madiwani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kiongozi mkuu Iran aongoza ibada ya mazishi ya rais aliyepoteza maisha kwa ajali ya helikopta, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kia michezo na burudani lenyewe limeandika bao 7 za Boka mezani Yanga, Yanga dhidi ya Tabora, mchezo unapigwa Jumamosi Mei 25 saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simba Sports Club yafika bei kwa Mzamiru, habari katika ukurasa wa pili. Pochettino akipeta Man United, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika chemsha bongo katika ukurasa wa 12, Ihefu ya mnyatia Waziri Junior, habari katika ukurasa wa 3. Hii ndiyo asili ya hat-trick, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili likiandika Serie A leo Alhamis ni Cagliari dhidi ya Fiorentina, mchezo unapigwa saa 3:45 usiku. Gazeti hili linayo hadithi ya moyo msitu katika ukurasa wa 16 pamoja na machozi ya mshumaa katika ukurasa wa 17, ikiwa ni sehemu ya 10 pamoja na sehemu ya 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaendelea kutoa dozi. Yanga imepata ushindi wa mabao 4 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ukiwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba kwa timu hiyo baada ya kutoa ubingwa wa mapema. Ushindi huo unakuwa wa 24 kwa msimu huu, huku katika michezo 28 iliyochezwa ikiwa imebaki michezo miwili kabla ya kukamilisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Gazeti hili limeandika Simba nguvu zote michezo iliyobaki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fainali ya kombe la FA sasa Amani. Habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili ikisema fainali ya kombe la shirikisho FA sasa itachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar badala ya Babati mkoani Manyara. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika Mwinjuma, utandawazi umetawala sanaa zetu, habari katika ukurasa wa 21. Yanga wataka wanachama walipe kadi zao, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.